Eba nenga.
Leo ni wakaba penati.
Eba nenga. Hawa watu mpaka penati.
Eh?
Fanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Fanye kazi jamani, mpaka penati.
Eh?
Tusirekodi.
Na mashuka juu.
Ah.
Simu mpigie producer.
Yes, kuna video clip iliweza kusambaa siku ya jana ambapo ilimuonyesha wakiwemo studio, alikuwemo Diamond Platnumz, alikuwemo Billnass, alikuwemo Zuchu, lakini pia alikuwemo Nandy ambaye pia ni mke halali kabisa wa Billnass Bill Nenga, lakini pia kuna maproducer tofauti tofauti na watu tofauti tofauti walikuwepo pale. Pia alikuwepo Ommy Dimpoz kwa sababu ndiye aliyeshuti bwana hii video clip ambayo pia ilionyesha wakiwa studio, ambapo watu wengi wameweza kujiuliza kwamba Diamond pamoja na Billnass labda kuna huenda kwa kuna ngoma mpya ambayo inaweza kutarajiwa kuja, kwa sababu Diamond na Billnass walikuwa wanarekodi nyimbo studio, lakini kwenye hiyo clip hawajaweza kuonyesha kama walikuwa wanarekodiwa. So kilichoweza kushangaza watu wengi, lakini pia kuwa surprised sana mara baada ya Zuchu pamoja na Nandy kuweza kuwepo pale studio na wao, tumemsikia hapo Platnumz akiendelea kusema kwamba na Billnass pia wanaongea kwamba jamani, wanakaba hadi penati, yani mpaka studio. I mean kwamba wapenzi wao au wake zao wamekuwa wakiwafuatilia kila sehemu, yani bamba tu bamba. Na moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiona kuwa na makaribu sana na mahusiano ukiachana na Zuchu pamoja na Platnumz sio vile sana, lakini Billnass na Nandy ni watu ambao pia wako bega kwa bega. Inaonekana hata siku za nyuma hapa kuliweza kutokea beef lake pamoja na Nay wa Mitego. Nandy alikuwa ni kipaumbele kabisa kuweza kukingia kifua mume wake, na ilisemekana kwamba kulikuwa kuna nia za kuweza kutoa nyimbo baina ya Nandy pamoja na Nay wa Mitego, lakini vitu baada ya kwenda machafuko hayo, mara baada ya Billnass na Nay wa Mitego kugombana gombana, Nandy naye akasusa hiyo collab, ikaachika kama hivyo, ikawa haijatoka mpaka sasa hivi. So watu wengi wameweza kujiuliza sana kwamba sasa kina bidada wake halali kabisa, kwa sababu ni wake halali. Diamond pia picha zilivuja, ameshakwisha kufunga harusi. Nandy na Billnass wenyewe harusi yao ishafungwa kitambo kabisa, mpaka juzi juzi tu hapa wameweza kufanya anniversary. So wameonekana wakiwa bega kwa bega na kuweza kuwafuata popote walipo. So bana, swala zima la kuweza kuchepuka au kuwa na warembo wengine, kwa sababu inasemekana kabisa wasanii wengi sana kumekuwa kuna asilimia kubwa wakiwa studio huwa kunakuwa kuna baadhi ya wanawake ambao huwa wanakuwa nao huko studio kama wakiendelea kupotezea mawazo na vitu vingine kibao. So kwa Billnass na Diamond imekuwa ni shida sana, kwa sababu wapenzi wao wamekuwa wakikaba mpaka penati, mpaka studio wameenda. Ni noma sana. Kwenye clip wameweza kuongea sana hadi Ommy Dimpoz mwenyewe pia kaongea hapo, imekuwa ni noma kabisa. Drop comment yako hapo kwa maoni yako, lakini pia nakuwekea clip hii uweze kuwasikiliza kwa kile kitu ambacho walikuwa wanakiongea pale studio.
Ah ah.
Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa.
Ah ah.
Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Anashuti vipi? Sasa nilimwambia, wewe Dimpoz unashuti vipi? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Na
Eba nenga.
leo ni wakaba penati.
Eba nenga. Hawa watu mpaka penati.
Eh?
Fanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Fanye kazi jamani, mpaka penati.
Eh?
Tusirekodi.
Na mashuka juu.
Ah.
Simu mpigie producer.